Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Ebana, moja ya jambo ambalo limeweza kuzua mjadala mkubwa sana kupitia mitandao ya kijamii ni swala la picha ya mtangazaji wa Wasafi TV kupitia kipindi cha Refresh alimaarufu kama Alia. Sasa leo bana ameweza kuwa katika miongoni mwa wale ambao wana trend kupitia Instagram mara baada tu ya kuweza kuonekana kwa picha yake ikiwa imeonyesha umbile lake halisi kabisa. Sasa mambo kidogo yamekuwa ni tafalani, nikasema sio mbaya tukitafutana naye kuweza kuzungumza mawili matatu ili kuweza kujua ukweli halisi wa swala ambalo limeweza kumkuta Alia. Mambo vipi?
Poa, niko freshi.
Uko fresh kabisa? Bwana, kabla hatujaenda mbali, kwanza nataka tuweze kwanza kuulizana kidogo. Kwa upande wako wewe, kigodoro kina maana gani katika uhalisia?
Kigodoro kina maana ya ni kitu ambacho tunavaa tuseme wasichana wengi wa sasa hivi. Ukiona nguo haikutoshi vizuri, unachukua kile kigodoro unakivaa kama tight, japo kinakuwa kama kimevimba vimba hivi. Kwa hiyo ukichukua gauni lako ukivaa, unaonekana mtoto wa mjini, kiuno kiuno, kalio kalio, lakini kinakuwa ndio hivyo cha kuvaa.
Okay, kwamba kikubwa unachokuwa unakitengeneza pale au ambacho mnakuwa mnakitegemea kutoka katika kigodoro ni kwamba kuweka umbile freshi au ni kuweza kukazia nguo ambayo labda imeweza kuwa kubwa kwa upande wako au haikutoshelezei?
Kikubwa zaidi tunachoangalia ni umbile kwanza, yaani umbile likae fresh, hata nguo yoyote ukivaa ikikushika, mtu anajua kweli huyu mtu ana mshepu wa maana.
Mara ya kwanza kuvaa kigodoro ilikuwaje kwa upande wako?
Ilikuwa shida lakini nilizoea kwa sababu nilivaa mara moja. Nilivyokuwa nimevaa gauni lilikuwa halinitoshi, kwa hiyo nikaongezea na kigodoro kidogo huku kwenye mahips nini kusipwelepwete. Kwa hiyo ukivaa kile kinakaa vizuri, hata kwenye picha ukipiga mtu akiona, yes, anasema kweli dada ana shape.
Ushawahi kutongozwa na mwanaume na akakusifia kuhusiana na shepu lako, alafu mwisho wa siku labda mkakubaliana kwenda sehemu, akaja kushangaa kile ambacho amekikuta?
Hapana, kwa upande wangu haijawahi kunitokea, japo nilipiga picha tu watu walisifia nini, lakini sijawahi kutoka na mtu yani nikaenda labda kwa sababu ya nimevaa kigodoro eti nikakutana na mwanaume akanikuta na nimevaa kigodoro, hapana.
Okay, kama ukitaka kukutana na mpenzi wako, mume wako, mchumba wako, it means kwamba huvai kabisa kigodoro, si ndio?
Siwezi kuvaa kwa sababu lazima anione uhalisia wangu.
Na wakati huo ambao wewe unavua kigodoro, hakuna watu ambao wanakuchukulia tofauti kwamba jiulize mbona alikuwa hivi jana, fulani anakuwa hivi?
Wapo wanaotuchukulia tofauti lakini ni wachache. Wengine tunavaa kwa kuficha ficha, labda wanajua ndugu na majamaa, lakini kwa watu wa nje wanakuwa hawajui.
Okay, miongoni mwa mastaa ambao unawafahamu pia wanavaa vigodoro, unaweza kunitajia?
Ndiyo. Kuna Mobeto,
Mobeto anavaa vigodoro?
ndiyo anavaa. Mobeto, kuna Mashalavu,
Okay, anyway, okay, sawa.
hao ndo naowakumbuka.
Kuvaa kigodoro kwa mwanamke ni kwamba inaleta sifa yote mbaya?
Kwa upande mwingine inaleta sifa mbaya kwa sababu mtu anaweza akuone hivyo una mshepu, alafu kesho yake akakuona hukuona shepu haipo. Yaani mtu unajua atashtuka. Utamwacha mtu mdomo wazi.
Okay. Lakini kwa upande wako wewe, the way ambavyo unaona mtu akiambiwa amevaa kigodoro akatukanwa, unapata maana gani? Au unajisikiaje pia?
Unajisikia vibaya kwa sababu mtu akitukanwa ina maana yaani yeye kafanya yeye kama yeye kwa mapendeleo yake. Sasa mtu atakapokuja kumchukulia tofauti inakuwa ni vibaya. So vibaya kumtukana, ni kumuelimisha tu kwamba hicho kitu akiache kwa sababu kitakuja kumletea madhara. Mtu anaweza akampenda kwa alivyokuwa na shepu, kumbe shepu hana, ni kigodoro. Kwa hiyo ni kumuelimisha tu basi.
Okay, tumeweza kuona picha ya mtangazaji wa Wasafi TV kupitia kipindi cha Refresh pale ambaye tunamfahamu kwa jina la Alia. Kwanza kabisa unamfahamu vyema Alia?
Ndiyo namfahamu.
Okay, sawa. Unamzungumzaje kwa ufupi?
Mi kwa ufupi namzungumzia ni mtangazaji mzuri na anafanya vizuri kwenye sekta yake ya utangazaji. Tunaona mpaka Diamond alimpa gari kwa sababu ya utangazaji mzuri.
Okay, na ushawahi kufuatilia picha zake mbili tatu?
Ndio nishawahi kufuatilia picha zake, huwa naona tu yuko vizuri.
Na swala la shape kwa upande wake liko vipi?
Kuhusu swala la shepu, kwa picha ambazo tulikuwa tunaziona before zilikuwa ziko vizuri. Ni mtu ana shepu, kashepu fulani hivi kazuri, vipsi vimekaa mahala pake, nyuma kidogo pako vizuri.
Kuna picha imeweza kuvuja sana kwa siku ya leo. Imeweza kuonekana Aaliyah akiwa katika location fulani hivi akifanya mambo yake. Picha ile imeweza kumuonesha Aaliyah hana kitu kabisa upande wa nyuma. Imeweza kuzua gumzo. Umeona hiyo picha?
Ndio nimeiona.
Unaizungumziaje?
Naweza kusema labda ni katika wale wafuasi wa vigodoro ama sio kweli, kutokana na kamera, labda kuna mtu alimpiga makusudi aka edit vile, haijulikani. Ila mimi naweza tu kuzungumzia ni kwamba labda kuna makosa ambayo yametendeka.
Makosa yake vipi yani?
Labda mtu kapiga picha vibaya au mwenyewe alisahau kuvaa kigodoro.
Kwamba kuna uwezekano pia naye akawa ni miongoni mwa wale ambao wanavaa vigodoro.
Ndio, kwa sababu kwa picha za nyuma tunamuona ni mtu ambaye ana kashepu kazuri, yaani umbile aliko vile kama lilivyoonyeshwa kwenye ile picha ambayo imevuja.
Okay. Kuna mengi ambayo yanasemwa kwamba huenda hata kama alikuwa ni mfuasi wa kuvaa vigodoro, basi kwa sasa ameamua rasmi kuweza kuachana na masuala kama hayo na kuweza kujikubali kama yeye the way ambavyo alivyo. Unaizungumzaje?
Inawezekana ikawa kweli kwa asilimia fulani, lakini sasa ametuacha na maswali, maana kwa shepu ile mtu yani nyuma hamna kitu kabisa. Bora tu awe mfuasi wa vigodoro.
Hivi kuna uwezekano wa mtu kuvaa labda nguo ya kubana isi shape kabisa mazingira ya nyuma kama vile? Yaani kuna uwezekano wa kuweza kurudisha makalio nyuma kwa kutumia nguo ya ndani?
Hapana.
Maana tunaweza kuona kwa Mashalavu kipindi kile alikuwa amevaa sidiria na kifua chake kikawa kidogo sana, kwamba aliweza kutumia nguo ya ndani kuweza kubana maziwa na kuweza kuonekana madogo. So kuna uwezekano pia wa makalio kuweza kurudisha nyuma.
Hapana, sio kwa staili ile. Yani kwa maziwa sawa, lakini kwa upande wa makalio, yani hicho kitu hakijifichaji, hata ukibane vipi hakiwezi kikawa pasi vile.
Okay. Unahisi kwamba imempunguzia jambo lolote kwa upande wake?
Kuna vitu imempunguzia. Kwanza watu wamemjua tayari ni mtu ambaye alikuwa anavaa vigodoro tangia kipindi hicho. Kuna watu wanamwattack sasa hivi, wengine wanamtukana, kumbe sio shepu yako hivi na hivi. Kwa hiyo maneno yamekuwa mengi kwa upande wake.
Mtu akiamua kuonesha uhalisia wa shape lake, huyo ni jasiri ama ni mpumbavu kwa jinsi ambavyo unaona?
Sio jasiri, kwa sababu alishakuwa sio jasiri tangia muda, akaonyesha kwamba ana shepu, alafu baadaye anakuja kuonyesha kwamba sina shepu. Yaani anaacha watu kwenye maswali mengi.
Uhisi kwamba hapo kaamua sasa kuishi katika maisha ambayo yanahitajika, kaamua sasa kuwa jasiri, maana alikuwa ameshikwa akili, kwa sasa anataka kuwa jasiri.
Ndo angefunguka sasa aelezee ile picha kwa nini ipo vile, kwa nini anakaa kimya.
Okay. Matamanio yako ni yapi labda endapo kama ukipata nafasi ya kuweza kukutana naye?
Mi ningemshauri tu aishi maisha ya kawaida. Masuala ya vigodoro haya yatakuja kuponzana. Tunapiga picha nzuri.